Da, yani mzee Komba huwezi kuamini, yani hapa nilipo nina stresi, acha tu. Nimetoka kumwacha mke wangu aende nyumbani, aendelee kwenda kufanya maandalizi ya kuandaa futari kwa ajili ya jioni. Lakini, yani hapa nilipo tayari nimeshagombana na watu huko, yani nimeharibu mpaka na kibarua tena kingine. So nakumbuka wakati ule nilikuwa nafanya kazi kwa Muhindi, tuligombana tukarushiana maneno na matusi tukaachana hapo, akanifukuza kazi. Sasa hivi tena nimepata kazi kwenye mgahawa mmoja hivi ni kama hoteli. Nikawa nafanya kazi hapo. Si akaja mjeda mmoja hivi. Huyo mjeda ni Mnyangindo, anajiita mjeda Mnyangindo. E bwana we, akataka ti kutokulipa hela ya chakula. Nikasema haiwezekani, tukalambana makofi hapo hotelini mpaka yeye mwenyewe akanyosha mikono juu akasema kweli hapa siwezi kupambana na huyu jamaa, na nilikuwa na hamu ya kupigana maana nilikuwa na hasira sana. Sasa alivyoondoka si akaja huyo Mhindi. Mhindi bwana akaja eti ameingia na mke wangu hapo hotelini. Sijui hata wametoana wapi. Sijui wamekutana saa ngapi. Aisee, na hiyo kitu iliniuma, nikasema siwezi kukubali kabisa. Tukaanza tena kucharuana na huyo naye.
Sasa rafiki yangu Kimaro, utaishije ndugu yangu usipoweza kutuliza hicho kipepe mnyegezo? Maana kila wakati sasa ukiwa unagombana na mabosi wako watakuwa wanakufukuza kazi. Eh? Hebu jaribu kutulia kwenye kazi. Sasa hapo hasira hiyo ilikuwa ya nini? Haya, huyo mjeda yeye kaja hapo, kasema yeye hataki kulipa. So unaongea na bosi wako sasa, adili naye huyo mjeda. Wewe anakuhusu nini? Maana hiyo ni kazi. Haya, angalia sasa. Haya, umemaliza kugombana na mjeda. Haya, likawa limetulia. Ehe, kaja mhindi tena. Sasa mhindi kwani alikuwa anamtongoza mkeo? Ulikuwa na uhakika kwamba alikuwa anamtaka mkeo? Au wewe hasira zako tu? Maana hapa tena mimi ninaombea. Maana hapa nimepeletewa maneno na ule mzee Otto yule. Ananiambia, "Oh, nimemwona Kimaro rafiki yake anasema yeye mwenyewe kwanza kakuona sasa hivi njiani ulikuwa unapita na mkeo. Lakini mara ya kwanza akaniambia alisikia habari kwamba uko na mke wako hotelini mmegombana na Mhindi, stori zake hata zieleweki. Si unajua tena umbea usiokuwa na akili wala kichwa wala mkia. Lakini sasa mimi ndo nilikuwa nataka nikushauri, hebu tulia kwanza, hebu tuongee, mkaa hapa tuongee kwanza.
Hivi huyu mzee Otto ananitafuta nini lakini? Eh? Mbona mimi namheshimu sana lakini mbona ananiletea maneno ya kipumbavu pumbavu huko mtaani? Sasa nimekuja. Nataka mzee Komba uniambie kila kitu ambacho mzee Otto anakuja kukuambia hapa. Maana naona vitu vingi sasa anakuwa na vitunga vingine na buni buni, sijui ni rafiki yake, sijui kaniona huko hotelini pamoja na mke wangu tukigombana na Mhindi. Hayo yote anamhusu nini? Na huyo aliyemwambia ni nani? Aliyekuwa hapo hotelini akawa anatuangalia angalia, mwisho wa siku analeta huko mtaani, anamhusu nini? Mambo ya kazini kwangu huko na mambo ya mke wangu na mambo ya Mhindi, yeye anamhusu nini? Eh? Anakuja kuleta huko mtaani ili iweje? Eh? Alafu yani tu nikwambie tu mzee Komba. Yani hata kukaa chini ujue sijisikii kabisa, maana bado hasira naona zinanitofiola huko mpaka kwenye kipepe mnato. Yani zinanitofiola kweli kweli. Maana ili komwe langu hata lijatulia hapo ndani linatokota tokota linafyokota fyokota huko ndani. Nina hasira hapa mzee Komba. Yani huyo Muhindi bado ninamtamani, yani ninatamani kugombana na mtu, natamani kupigana na huyo Otto ninavyosikia ni mbea, bado na yeye nina cha moto naye, nikija kukutana ndo atanitambua vizuri.
Rawati, eh? Napigia tayari rafiki yangu ile polisi na yeye nakuja, iko njiani, tafika sio muda mrefu, na tasikiliza sisi nini taambia yeye mashitaka ambayo nasema wewe nataka letea Kimara. Sasa anda maneno vizuri, ongea na yeye, wewe taambia yeye kwamba Kimara nakufanya nini leo, na yeye tachukua maelezo yako na ataenda nayo kituo cha polisi, na tafanya prosesi zote ili yeye enda kama Kimara na taanza chukulia hatua Kimara. Kwa hiyo mimi namaliza sehemu yangu Rawati. Sasa wewe subiria tu yeye nakuja, tasikiliza wewe na tasikiliza pia mimi, maana yeye ndio elewa mimi kwamba yeye ndio rafiki yangu. Kwa hiyo tafika hapa na taongea na sisi, sawa? Sanjar, wewe na akili sana eh. Nashukuru sana kama nafanya hivyo eh. Hiyo ni nzuri kabisa. Sasa ngoja mimi subiri yeye tafika hapa, naongea na yeye, naelezea kila kitu na taambia kwamba Kimara napiga mimi, Kimara nashughulika na kuuza bangi, Kimara nashughulika na kuuza madada poa. Taambia yeye pia Kimara nashughulika na ujambazi. Taambia yeye Kimara, yani tahakikisha Kimara napotelea huko huko, hawezi tena kurudi mtaani. Siwezi kubali. Ona Kimara yeye endelea kuishi hapa duniani vizuri. Kwa hiyo taambia kila kitu, taambia yeye piga mimi, taambia yeye ibia mimi, taambia yeye alikuwa fanya kazi yangu hapa, taonesha yeye mikataba ya Kimara kwa fanya kazi yetu hapa, na tamalizia kabisa kwamba yeye na niibia hela hapa ndani. Taambia kwamba aliwahi piga mke yangu. Kwa hiyo na wewe jiandae kunisaidia, ongea kitu chochote. Mdogo wangu Aisha, unajua mimi nakupenda sana mdogo wangu eh?
Na natamani sana nikushauri vitu vya msingi ili usije ukakosea kwenye haya maisha. Wajua, kukosea kupata mchumba ni afadhali, kukosea kupata mpenzi ni afadhali, kukosea kwenye haya maisha kwenye mahusiano ni afadhali, lakini kukosea kupata mume, hiyo ni hatari. Mdogo wangu, wewe unataka huyo Mhindi ndo mfunge ndoa, ndo mpendane, na akashakwambia kwamba hana mke, hajaoa, lakini hujai kwenda kwake, hujai kumchunguza kwamba ana mahusiano gani wala kumwangalia kwamba ana nini. Sasa mimi naona kwamba ni hatari sana kwako, maana hujafanya uchunguzi wa kutosha kuhusiana na hayo mahusiano yako. Sasa mimi nakushauri kabla hujafika kwa wazazi na kuongea nao chochote na kuwapa kikao nao, na kuomba fanya uchunguzi kwanza, embu mfuatilie huyo Mhindi umjue vizuri, itakusaidia mdogo wangu, kabla mambo mengine yote hayajatokea yakiwa mabaya. Dadangu, mimi nadhani haya mambo tayari tushazungumza na tushamaliza. Mimi nilishakwambia siko tayari kupokea ushauri wa mtu yoyote jamani. Eh? Nishakueleza tokea muda na tumeongea kuanzia chumbani, hapa yenyewe tumepita, umenisimamisha nikaongea na wewe. Nimeshakwambia mimi Mhindi nimeshampenda. Na sasa hivi hapa tulipo ni kufunga tu ndoa. Ameshanihakikishia kwamba hana mtu na anahitaji kunioa. Eh? Haya masuala ya wao Wahindi hawapendi watu weusi, wao Wahindi sijui hawataki watu wa Kiafrika. Mimi huyu namwamini, siwezi nikaacha eti kuolewa naye eti kwa sababu eti nyinyi hamumpendi wala hamumuelewi. Mtu mwenyewe hamjamuona, hamumjui, na tayari mshaanza kunipangia pangia masuala sijui oh, nimchunguze sijui nimchunguze nini na ananijali? Hapana dada, mimi hilo siwezi kukubali na siwezi kuelewa. Mimi nimeshampenda, mimi nafuata hisia zangu basi. Masuala ya nyinyi mwenyewe sijui kumchukia, hayo ni mambo yenu na sitasikiliza. Tafadhali dada, niache. Haya mdogo wangu, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Acha tuendelee kuona ili movie linavyoenda. Maana hili ni sawa sana picha la Kihindi na lenyewe tu kama jinsi unavyompenda Mhindi. Maana hii sio picha la Kibongo. Haya, ngoja tuone Sterling anavyoenda kufia kwenye maua. Maana hili picha la Kihindi sio mchezo mchezo. Afu nasikia kuna mtu uko anagonga nje. Sijui atakuwa ni mama shafika na baba. Ngoja tuone tukafungulie. Haya, mtu sikilizie. Au mlango uko wazi mdogo wangu? Pita tu. Naona mlango uko wazi nahisi. Pita. Haya wanangu, habari za saizi, mmeshindaje hapa ndani? Maana naona mmekaa kama kikao vile. Vipi, mlikuwa na maongezi gani? Maana naona mmezubazuba afu nimeingia ndani, naona kama vile mnaniangalia mjielewi elewi. Nini shida? Mna matatizo gani? Kuna nini kimewavuruga? Maana hapa nimerudi na hela, nataka niwatume muende mkanunue mimi maandalizi ya futari jioni hapa. Baba yenu kama kabla hajarudi hapa, maana mnamjua jinsi alivyokuwa mlalamishi. Na hivi kapata hela anakuambia kanigaia hapa, hii tukaandae futari alafu eti tuchelewe. Mnamjua yule. Atakuja hapa na visirani visirani vyake, itakuwa tabu tena. Kwa mimi nawaomba jamani, mfanye juu chini tu mkaiandae, sawa eh? Muende huko mkanunue, tuje hapa tuandae mambo yakae sawa. Haya. Mi mama naona hata bora ulivyokuja, alafu umemwacha baba huko huko, maana mngekuwa mmeongozana wote hapa, iki kikao kingeendelea hapa na kwambia ingekuwa kisirani balaa balaa tupu lingeendelea humu ndani. Maana mdogo wangu hapa naona kashindwa kutuliza hicho kipepe mnyegezo chake. Naona bado anaendelea kumtaja huyo Mhindi. Sijui itakuwaje mimi nyumba. Maana huyo Mhindi nakwambia kawa kama mzimu. Nakwambia umemshika mdogo wetu humu ndani, yaani hafai, mwanao haelewi, haelewi, haliingia akilini, haliingii kwenye ubongo wala utosi, alifiki popote nakwambia. Yaani limemkamata. Hebu njoo ongee naye kwanza kabla hata baba hajaja. Maana yeye ndo mwanao hapa, mtoto wa kike wako huyo. Maana haelewi. Mimi ukinishauri na kusikiliza yeye sasa nakwambia haelewi, haelewi. Hem, kaa kwanza hapa mama, mimi naona tu uongee naye kabla hata hujaenda huko ndani hata kufanya chochote. Please. Hivi wewe kipulumundo mbinjuko, bado tu unamwaza huyo Mhindi kwenye hilo bicho lako hilo. Hivi lokomo lina matatizo gani hilo wewe? Mbona kama vile limefyodolewa? Hivi una akili kweli humo ndani kwenye hilo kichwa hilo? Maana kichwa chenye kimepinda pinda, yani sijui mtoto ukoje wewe? Nilisema mtoto wa design gani asiyekuwa na akili humo ndani? Kila saa tunazungumzia jambo moja hilo hilo, Mhindi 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 Mhindi. Babako kamkataa, mimi nimemkataa, dadako hamuelewi anamkataa, familia nzima haimtaki. Lakini wewe unaendelea kumkazania tu. Hivi una matatizo gani lakini? Kwani usiachane na huyo mtu jamani, umekosa watu wote hapa duniani? Si ulete hata Wadigo humu. Leta hata Wanyangindo huko, rudi kwetu, katafute Wanyangindo huko. Uwalete hapa ndani wakuoe. Maana mbona Wanyangindo wazuri wapo tu. Mimi babako nimempata Mchaga huko, katoka Kishumundu huko na nimemkubali. Wewe unataka kuleta Wahindi? Mhindi ndo nini jamani?
Asa shauri zako, endelea na hilo jambo lako, utajua mwenyewe na baba yako, maana mimi nishakushindwa tayari humu ndani.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyopo hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe. Bonyeza hapo na kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomwe hayaishi hapa mjini kwa sababu ya ubinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Akikusumbua mlambe kofi, akikuuliza kwa nini, sema mzee Kimaro kaniambia, mshenzi huyo.